Taifa likiadhimisha siku ya punda, serikali ya kitaifa imehimizwa kupiga marufuku uchinjaji wa punda kuwezesha wafugaji kuzidi kunufaika na huduma yao. Mwanahabari wetu Eric Lumbasi anarejea tena na taarifa hii.
Mimi niko sawa, hapa ni sawa.
Akizungumza kwenye maadhimisho ya siku ya punda eneo la Simotwet katika eneo bunge la Mlima Elgon, mkurugenzi wa shirika la Sendakao Titus Sagala anahoji kuwa hatua hiyo itasaidia kulinda punda, akisema ana manufaa mengi.
Tunasherehekea umuhimu wa punda katika nchi yetu ya Kenya. Leo ni 17th of May, National Donkey Day. Siku hii ya 17th May huwa tunachukua jukumu la kusherehekea kote nchini ili kujulisha wananchi umuhimu wa punda. Mnavyojua kwamba punda ni muhimu, ni mnyama muhimu sana katika hii nchi, especially hii eneo la Mount Elgon ambako tuko sasa hivi. Na katika hii Kenya tumepatwa na changamoto kwamba juzi waziri wa kilimo alikuwa amesema punda wasichinjwe en masse na vile vichinjio vyetu vinne ambavyo serikali ime license, lakini court juzi ilisema kwamba punda waendelee kuchinjwa, na sisi tukiwa na wananchi wa Mount Elgon hapa tunasema no, hatutaki punda wachinjwe kwa sababu anatuletea manufaa mengi sana. Anatuchotea maji kutoka mitoni, anatubebea bidhaa zile za kilimo kuenda masokoni.
Ni kauli iliyoungwa mkono na wafugaji kutoka eneo hilo waliotaja kughadhabishwa kwao na hatua ya mahakama kurejesha vichinjio vya punda nchini, wakisema itaathiri maisha yao kwa wingi.
Wale punda tuko nao wametusaidia kwa mambo mengi, kwa mambo ya transportation. Ukiangalia sehemu hii ya Mount Elgon ni sehemu ambayo barabara zetu ni mbaya sana.
Na tunaomba serikali pia iweke ramani pia kwa punda, ili pia punda ikipotea na ama punda ikisafirishwa kutoka sehemu nyingine mpaka ingine ijulikane punda pia itambulike kama ni mnyama yeyote, kwa sababu punda ikibiwa sehemu hili na ukijaribu kufuatilia, serikali haina mipango kabisa ya kufuatilia punda zetu.
Lakini ajabu si muda mrefu na si mbali sana, tumepata habari ya kwamba vichinjio vimeweza kurudi, na kwa sasa hivi vile tunaongea, tangu vichinjio vianze kurejeshwa tena, wizi wa punda umeanza kukiti mizizi sana. Hapo mwanzo vile vichinjio vilikuwa vimefungwa, mambo na uchinjaji wa punda na wizi ilipokuwa imetolewa, vichinjio nini punda zilianza kusaana na zikaanza kukua. Lakini sasa hivi sisi kama wakulima tunasononeka, maana kitu cha muhimu ambayo inatusaidia sisi kama jamii kimeanza kutoka ndani mwetu.
Kilio chetu kama akina mama, tuna vikundi tumeingia kwa maloans, lakini tunaona mapunda inatusaidia kubeba mzigo hadi sokoni. Tunaona mapunda inatusaidia sana kwa kiteka uchumi yetu kama akina mama.
Hata hivyo, wametakiwa kuweka mikakati ya kulinda punda wao kwa kuhakikisha wanapata matibabu iwapo wataugua na kupewa lishe bora.
Na tunashukuru sana kwa maana shirika hili limetusaidia sana kutetea maslahi ya punda ambayo ni mnyama anayesaidia sana katika eneo hili. Wale ambao hawajui umuhimu wa punda na wahimiza watembee mlima Elgon wakati wa kuvuna chakula na hasa wakati wa mvua.
Ile tunasherehekea mwaka huu ni kwamba punda anatusaidia, yani kuleta prosperity ama ukustawi na pia kujitegemea hata katika wakati huu ambaye tumekuwa na COVID-19. Punda amekuwa na mchango mkubwa sana kuhakikisha kwamba inaleta maji kutoka pale manyumbani, hata katika sehemu zingine ambazo tunafanya kazi na wenzetu kama Turkana, kumekuwa na janga ya nzige. Na ningependa pia kusema ya kwamba tumehuzunika sana kwa sababu kama shirika ambalo linafanya kazi ya kutetea maslahi ya punda, kumekuwa na wizi sana, hasa wakati ile vichinjio vilikuwa zimefunguliwa.
Eric Lumbasi, West TV, Simotwet, eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma.